Baada ya kusikia hili tukio, nimefika kwenye tukio husika, nimeangalia kweli mtoto yupo korongoni. Kufika kwenye korongo nimemkuta mtoto wameshamviringisha kwenye kikoi. Nikauliza nani amemviringisha mtoto kwenye kikoi? Wakasema ni Msamaria mwema. Kweli nimeshukuru. Yaani kiumbe kimetupwa uchi. Kweli sisi wamama kweli imetufadhaisha kweli, wengine wameanza kutoa hata machozi hapa. Tunachoshauri sisi kama wamama wazazi, tunaomba wewe mzazi ukiona mtoto wako ana mimba, kwanza unamuelewa kabisa mtoto kusema tayari ana mimba. Kama wapo hapo wazazi ambao watoto wao wameelewa kusema wana mimba, waangalie kuanzia saa hizi.
Kwa kweli leo siku ya muda wa saa 3 ni kitu ambacho kimetushangaza sana wananchi tunaoishi katika mtaa wetu wa Mwahala. Katika korongo hili hapa tumekuta mtoto. Nimekuta Wasamaria wanalia, mimi na mtoto mfyele ndani ya nyumba. Wanasema jamani, kuna mtoto ametupwa, kuna mtoto ametupwa. Kufika hapa nikuta watu wamezingira wanaangalia tu. Nikaona si vyema, nikamuita kijana nikasema naomba, niko tayari kueleza hata ndani ya polisi. Hebu mviringishe huyo mtoto. Kweli kijana yule nikasema muangalie jinsia ni aina gani, akamwangalia akasema ni wa kike. Tukafunga tukawacha hapa hapo. Awali yote tena tukaona tufanye utafiti kumuita mwenyekiti. Saizi watu wako mashambani. Ameonyesha kila jitihada mwenyekiti za kufika, alikuwa mbali sana. Amefika ndio ameanza kutafuta usalama ili huyu mtoto tumtoe katika shimo hilo.
Hata mimi nimefika hapa kushuhudia na kuona kwa macho yangu. Moyo umesikitika sana, sio kidogo, kulingana na damu ya mtu kwamba itupwe kiholela hivi korongoni humu kwenye shimo sio vizuri, hususani hawa watoto wa kike hawa wanachokifanya sio kizuri. Mtoto wa kike hata kama ameshika mimba naye sio mwepesi wa kuchukua uamuzi mgumu kama huo, ila kinachotakiwa angalie uongozi au afuatilie kabisa mapema huyu mwanaume ambao naye shirikiana naye wa wapi, mtaa upi, sehemu gani, ili ajuage mapema kwamba nitaenda sehemu ile kupata huduma au ushauri wowote.
Kwa majina naitwa Geoffrey Jackson Mwaombela, naishi mtaa wa Mwahala. Kwa kweli nimesikitika sana kwa tukio lililotokea leo. Ni tukio moja gumu sana. Damu za watu kutupa makorongoni sio vizuri. Na mabinti, napenda kuwashauri sana mabinti. Wanasababisha vitu kama hivi kwa sababu wanakuwa sio wa kweli. Anaweza katembea na wanaume mpaka 10, asijue ni nani aliyempa ujauzito. Ndio kitu kinachosababisha kwamba yeye ashindwe kulea yule binti. Nakuta yeye ni mjamzito na yeye mazingira anayoishi yeye anashindwa kujilea. Anafikiri kwamba sasa mimi mwenyewe nashindwa kujilea, je, na huyu kiumbe nitalea vipi? Kwa sababu wote wanaume 10 wale ukishaenda unaenda huyu anakataa, unaenda huyu anakataa. Kwa hiyo anachukua majukumu magumu ya kutupa kiumbe kwamba kitanitesa, lakini sio kitu kama hicho kwamba ndio suluhisho kwamba tupe kiumbe, kwa sababu najua hata mtu akiwa ni mgonjwa wa akili hawezi akafanya kitendo kama hiki. Mgonjwa wa akili mwenyewe analea kiumbe, kiumbe cha watu natupa, usijue huyu hiki kiumbe kingekuwa ni nani mbeleni katika jamii. Kwa hiyo kwa vitendo hivi mimi napenda kupendekeza sana, yani kuwaambia sana mabinti kwamba wawe watulivu. Akiwa na mwanaume au na mwanaume mmoja, zaidi zaidi amezidisha ni wawili, au watu wake wawili hao atajua kwamba ni nani. Hasa zaidi ya wawili utajueje? Mimi ningependa sana kushauri vitu kama hivi kwa wenzangu vijana, tusifanye vitendo vya kikatili kama hivyo, kukataa ujauzito. Na wanawake na wenyewe wawe wavumilivu wakiwa wamekataliwa ule ujauzito, aweze kulea. Angekuwa mtulivu wasingekataa design hizo. Kwa hiyo napenda sana kushauri kwamba tuwe watulivu, hasa sisi vijana, kwa sababu sisi tumelelewa katika hali ngumu. Najua tunakuwa kwa mipango ya Mungu. Mungu ni mkubwa. Hicho kiumbe hata angemtelekezea mtu angeweza kulelewa akawa ni mtu aliyekamilika.
Lakini mimi kama mwenyekiti nashauri vijana ambao wanawapa mimba wasichana, naomba wanapowapa mimba wasikatae, ndio inachangia sana hii. Hata wakina mama naomba wasiwe wanawafokea watoto wanapokuwa na mimba. Haya mambo yanakuwepo. Hata kina baba Tusiwafokee wale watoto, ushauri wangu. Na washauri mabinti wanayotupa watoto, ile ni damu ya mtu. Unajua mtu unaweza kulaniwa kwa kutupa kiumbe hai. Inaonekana yule mtoto alikuwa amemaliza ana miezi 9. Yaani alikuwa amebeba mimba miezi 9, lakini sasa inakuja matukio anatupa. Na washauri hata kama hali inakuwa ngumu, hata kama vijana wakataa waliowapa mimba, wajaribu hata kuona uongozi wa mtaa kwamba mwenyekiti, nimepewa mimba na fulani anakataa mimba.